Harmonize ameamua kujibu kile ambacho Diamond Platnumz amekizungumza leo wakati akifanya mkutano na waandishi wa habari, na ilikuwa ni kwa lengo la kuzindua tamasha la WASAFI Festival ambalo linakwenda kuanzia kule kusini kwenye mkoa wa Mtwara. Sasa ameongea vitu vingi kiukweli, na moja ya vitu ambavyo ameviongea anasema kwamba anatamani pengine kwenye hilo tamasha wawepo wasanii kama Alikiba. Abdu Kiba amethibitisha kwamba atakuwepo na tayari amesema kwamba kuna ngoma ambayo itakuja kati yake na Abdu Kiba. Sasa miongoni mwa watu ambao Diamond anasema anawish ama angetamani kuona pengine wanakuwepo Mtwara kwa sababu ni nyumbani kwao ni Harmonize.
Umeona, na ikimpendeza pia kaka yake, yani tutapenda tuwe naye. Unajua yani ibaki huku vitu vingi, lakini huku shughuli ziendelee. Ndio Wanigeria wanafanya hivyo. Kwa sisi tutafarijika sana tukiwa naye, tukafanya shughuli pamoja pale. Kwa sisi tunataka tuwashirikishe kila mtu. Sasa hapo kuwepo ratiba. Kiba sio msanii mdogo, msanii mkubwa nchini. Inawezekana akawa uko busy na show zake mwenyewe. Akitupa fursa hata show moja tutashukuru. Watu watafurahi kuona bwana kuna show moja niko mimi na yeye na nini, unajua hivyo. Itakuwa safi sana. Au vipi bwana? Ndio.
Na wasanii wenyeji labda kama Harmonize.
Mtu kama Konde au vipi bwana? Nani leo? Yani unajua lazima tutumie akili kwenye vitu tunavyovifanya. Kuna wakati wa kufanya comedy, alafu kuna wakati sasa lazima tufanye vitu vya kinchi.
Safi.
Na tamasha.
So huyo ni Diamond Platnumz hapo akisema kwamba itampendeza pia hata kama Harmonize atakuwepo kwenye tamasha la WASAFI Festival huko Mtwara. So Harmonize amekwenda kwenye peji yake ya Instagram, ameandika okay, my Mtwara Vanemba Niwala Chikonola Nkanaledi Mikindani Magomeni, sitokuwepo na haitotokea, asiwadanganye. Lengo lake ajaze achambe, tumejaza kwao. Najua mna mioyo safi, hakikisha mnaenda kumuunga mkono, ila swala la kuwepo halitokuja tokea. Kuswali naleke. Akiweka pia emoji za kucheka hapa. So sijui amechanganya maneno. Mimi najua mitaa hapa, kuna mtaa unaitwa Magomeni huko Mtwara na Mikindani nafikiri. Haya maeneo mengine sijui Chikonongola, Kanaledi, sijui ni maneno ya kilugha ama ni maneno ya mitaa ambayo pengine inapatikana huko Mtwara. Hapa anasema kwamba haitokuja kutokea yeye kuwepo kwenye tamasha hili na hususan hiyo show ya Mtwara ambako ndiko tamasha hili litazinduliwa la WASAFI Festival. Ameamua kujibu hivi immediately tu baada ya press conference ya Diamond Platnumz kuwa imefanyika masaa machache yaliyopita, na sasa hivi kuna vipande kadhaa ambavyo vinasambaa huko mtandaoni. So Diamond yeye alisema kwamba ana wish pengine hakutokuwa kuna ubaya kwa Harmonize kuwepo. Amemtaja Konde. Ni kitu ambacho kingempendeza kumuona pengine anahudhuria kwenye hiyo show. Amemtaja pia Alikiba ambaye naye ana wish pengine walau hata kama yuko busy akawa blessed kwenye mkoa mmoja wakapiga naye show. Abdu Kiba of course amethibitisha kwamba atakuwepo kwenye show hii ya WASAFI Festival. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, and then subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.